Kimbia nchi yenu, msikie. Mliokimbilia Marekani, msikie. Mliokuwa kwenye nchi za ugeni, msikie. Ombeni Mungu wenu anasikia. Lilieni Mungu wenu anasikia. Mmepewa nchi nzuri yenye asali, mumepewa utajiri ya Mungu. Msikubali kukimbia nchi yenu, msikubali kutoroka nchi yenu. Yupo Mungu, muiteni kwa imani. Yupo Mungu, muombeni kwa imani. Eliya alikuwa sawa na sisi wanadamu, kwa imani aliomba akasimamisha jua. Hata nanyi mkimuita atasikia. Muombeni rais wenu atangaze kufunga, maombi ya nchi nzima waomboleze, wabunge, mawaziri waomboleze, kila moja kwa imani yake. Alisema nirudieni mimi kwa kuomboleza, nami nitaiponya nchi yenu mkinirudia. Yupo Mungu anasikia maombi yetu. Yupo Mungu ataliponya taifa letu. Ewe Mungu, hurumia taifa lako. Ewe Mungu, pigania taifa lako. Ewe Mungu, hurumie wakina mama. Ewe Mungu, pigania taifa lako. Ewe Mungu, wape amani taifa lako. Uliwapa mwenyewe Baba utajiri huo.
Nataka nizungumze na rais wa Kongo, mawaziri pamoja na wabunge na hata wananchi wanaoteseka na kuhama mji wao. Kwanza nataka nitoe pole kwa serikali ya Kongo kwa jitihada kubwa ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba wananchi wa Kongo wanarejeshewa amani, waishi kwa amani. Hongereni sana viongozi wa Kongo
mnaopigania amani katika mji wa Kongo. Lakini nataka nitoe ushauri leo kuanzia kwa rais ya kwamba nchi hii Mungu ameipa upendeleo wa maziwa na asali, maanake ina rasilimali nyingi yakiwemo mafuta. Hicho ndio chanzo kikuu cha vita kutokuisha katika mji wa Kongo. Lakini nataka nitoe ushauri mmoja ya kwamba rais wa Kongo, hautaweza mwenyewe kuileta amani kwa jitihada zako. Wabunge sikilizeni, hamtaweza wenyewe kuleta amani katika mji wa Kongo. Sikilizeni mawaziri, jitihada zenu ni kubwa, lakini hamtaweza wenyewe kuirejesha amani katika mji wa Kongo. Tazameni watu wanavyokimbia mji huo, wanakimbia vita, wanakimbia machafuko, ni kwa sababu hamna amani. Lakini sikiliza, Mungu anasema leo, ewe rais wa Kongo, tangaza kufunga, tangaza kuomboleza, kuanzia kwa mawaziri, kuanzia kwa wabunge, kwenda kwa viongozi wa ngazi za chini, kwa wananchi. Tangaza maombolezo katika nchi yako. Ndani hata ya mwezi mmoja ni maombolezo ya nchi. Yule Mungu wa mbinguni aliyenituma niseme neno hili, nataka nikwambie nchi ya Kongo itarejeshewa amani, na watu waliokimbilia nje nao watarejea makwao, maana nchi Bwana.
Na machafuko. Kumbukeni, mmepewa maziwa na asali, mmepewa rasilimali, na hizo rasilimali mnapaswa ninyi kumiliki na kuzitawala, na ndivyo kusudi la Mungu. Kwa hiyo rudieni mbele za Bwana, rejeeni mbele za Bwana, na Bwana ataiponya nchi yenu. Mtamiliki, mtajenga, mtaishi kwa amani. Ewe rais wa Kongo, enyi wabunge wa Kongo, enyi mawaziri wa Kongo, sikilizeni ujumbe wa Bwana na nchi yenu itakuwa na amani mikononi mwenu, na hakuna atakayewatawala na kuwatesa. Katika jina la Yesu Kristo ninawaombea neema, nawaombea baraka. Ni mjumbe wa Mungu, Mwinjilisti Paschal Cassian. Amen.